Shalom, shalom, shalom. Greetings to you all in the name of our Lord Jesus Christ. Welcome to Shalom Miracle Church service. Now, this is Take Off Service. Remember, this Take Off Service is led by Bishop Mama Pamela Wafula. Now, we are just about to listen to the Word of God. Wherever you are watching us from, we'd like to take this opportunity to invite you to be part of this Shalom Miracle Church second service. That is now the Take Off Service. Wherever you are, you can talk to us on our social media handles on Facebook, Shiloh TV, YouTube, Shiloh TV. Let us know where you are watching us from. Please give us a like, subscribe, turn on the red notification bell to get notified whenever we upload a new video. Now, I want to tell you that the scripture says that the Bible says that every scripture is God's breath for our and is for our admonishment, our correction, and for our rebuke and exaltation. Now, we are just about to listen to the word of God right now from the servant of God, Bishop Mama Pamela Wafula. Now, can anything good come from Nazareth? This is the question that maybe your Penina, in the Peninas in your lives have been asking you. Can anything good come from you? Now, we know that Jesus Christ was born in Bethlehem, escaped to Egypt, and of course raised in Nazareth. Nazareth is a place that is known for immorality. There was nothing good about Nazareth. Nazareth was not even in the Google map. Nazareth was known as a place for no reputation, but something good came from Nazareth. Something good can come from you. As the word of God goes forth in power, people have been asking if anything good can come from you because maybe you've been married for 5 years and you still don't have a child. People know that you've been jobless and now they're asking if anything good can come from you. Now, I want to tell you that something good can come from you. As we listen to the word of God, just prepare your heart, open your heart, open your ears, be ready to receive from God because something good can come from you. Now, I just want to invite Jemima to take you through this service that is taking place here at Shalom Miracle Church by Bishop Mama Pamela Wafula. Shalom, Jemima.
Shalom, shalom.
We are about to listen to the word of God from Bishop Mama Pamela Wafula. And now I was just encouraging our viewers. There's a scripture that says that can something good come from Nazareth? And at the end of it, we see the answer was come and see. And we know that something good came from Nazareth. You remember Jesus Christ was raised in Nazareth. So I was just encouraging our viewers that if people have been asking if something good can come from you, is there anything good about you? The answer is come and see, because you know something good can come from Nazareth.
Amen, amen, amen. And that is very correct, kwa sababu kile ambacho Mungu amekiteua, kile ambacho Mungu amekiteua kwa wakati wake ndicho ambacho Mungu atakachokitumia ili kufikia mataifa. Kwa hivyo Nazareti ilikuwa imejulikana pengine kama mji ambao haukuwa mzuri na hakukuwa na vitu vizuri ambavyo vilikuwa vinatokea ama kutoka maeneo yale, lakini hapo hapo ndipo ambapo Yesu, in fact anaitwa Yesu wa Nazareti. Kwa hivyo hapo hapo ndipo ambapo Yesu alikuwa alilelewa pale, akawa pale na akatenda miujiza mingi sana na akaitanishwa na ule mji. Kwa hivyo hakika Yesu ni Mnazareti na alikuwa tayari Wanazareti tuseme ni kama vile Solomon, Samson yani na Yohana, watu ambao tayari walikuwa wameteuiwa na Mungu wakawekwa kando. Tunakutana na Yohana na Samsoni wakiambiwa wasinwe vileo, na huyu Samsoni anaambiwa asinyoe nywele maisha yake yote kwa sababu ni Mnazareti. Yani ni watu ambao wamekuwa set aside for the work of God kutoka wakiwa tumboni. Kwa hivyo yeah, there is something, definitely something good in Nazareth, even the Nazareth of today.
Thank you so much, our viewers, as we welcome Mama J. As I live in the hands of Jemima, yes, something good can come from Nazareth. If people have been questioning you because maybe you've been childless for a while, if people have been questioning your financial status because you've been jobless for a while, let me tell you that something good can come from Nazareth. Jemima, I hand you over to the hands of our viewers.
Amen. Thank you. Asante sana, ubarikiwe, ubarikiwe. Kwa hivyo asante sana mtazamaji wa Shiloh TV Sauti ya Tumaini, na kama vile ambavyo dadangu mpendwa Mercy Scott amekueleza ni kwamba hakika haijalishi wewe unatoka maeneo gani, haijalishi unaishi wapi, haijalishi unafanya nini, iwapo Mungu ameamua kukuteua wewe kufikisha ujumbe wake kwa watu, basi atakutumia jinsi ulivyo, na wakati ambapo anaendelea kukutumia ataendelea kukubadilisha. Kwa hivyo letu ni kumpatia tu Mungu sifa na utukufu. Turudi kwa Mama J. Napenda tu kumfananisha Mama J na wale wa mama ambao wako kwenye Biblia ambao walitumika na Mungu. Kuna Mama Esther ambaye kwa wakati wake alisimama katika nafasi na pia vile vile akaleta ule mwamko Israeli wa kuomba na kufunga kwa ajili ya kupigania Kujipigania vita. Kwa hivyo wakati ambapo yeye alipotoa hiyo amri, watu wakalishika lile neno na wakafanya hivyo, basi Israeli pia vile vile ikapata afueni. Pia vile vile kuna yule mama Debora ambaye pia alikuwa judge na leader kwa wakati wake enzi za Israeli, na mtu huyu Mungu akamtumia kusimama katika nafasi yake, alijudge kama vile ambavyo Musa alivyofanya, na wakati wake pia vile vile Israeli ikashinda vita. Tunakutana na Shifra na Pua wakiwa wamama wa kule Egypt, wa Hebrew, lakini wa Egypt ambao ndio ambao walikuwa wakizalisha watoto, na wakawa wameambiwa ya kwamba wahakikisha kwamba watoto wa Israeli hawazaliwi, wafe, lakini kupitia katika mikono yao ama ule werevu wao na kuogopa Mungu kwao, mtoto Musa akaishi na Israeli ikakombolewa. Kwa hivyo leo Mungu ameachilia mtumishi wake mama yetu mpendwa Bishop Pamela almaarufu Mama J kutuletea neno. Tumfananishe na hawa wamama ambao wanatajwa katika Biblia na tujue kwamba lile neno ambalo ametupatia leo ni neno la wakati, neno lako ambalo utatembea nalo, neno ambalo litakupatia ushindi kama vile ambavyo hawa walivyokuwa wakisikiza na wakifuata maagizo ya hawa wamama na wakipata ushindi. Na kukaribisha ukabarikiwe pamoja nasi. Kumbuka Shalom Miracle Church ni boma la amani, na kanisa hili liko chini ya uongozi na uzazi wa baba yetu mpendwa Bishop Robert Elia Wafula. Popote alipo tunazidi kumwombea na kuamini ya kwamba Bwana anamtenda mema. Pia wewe umkumbuke katika maombi, maana tunaamini ya kwamba Bwana anazidi kumtenda mema. Kwa hivyo tunakukaribisha kwa ibada hivi sasa, tubarikiwe pamoja. Iwapo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutaonana baada ya ibada hii. Shalom.
Kwa majina naitwa Pamela Wafula. Ukipenda sana niite Mama J, nitafurahia. Nachukua masaa haya nikikikaribisha wapenzi wetu wa Shiloh TV na Facebook na hata YouTube ambao mnatutazama siku ya leo, Jumapili ya leo ya Take Off. Na kukaribisha nikisema kwamba karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Andaa moyo wako, maana Mungu amenituma kwa ajili yako ili kwamba nikakupe ujumbe wako. Jiandae, maana Mungu yuko tayari kukutembelea na kukupatia haja moyo wako. Karibu sana, ni mimi wako Pamela Wafula. Ukipenda sana mtazamaji ni Mama J. Asante sana. Karibu katika ibada ya siku ya leo. Ibada ya siku ya leo tunaenda katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 13, mstari wa 11 hadi 13. Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Maandiko inasema hivi: Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amezalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka mtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana akamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Mungu ameniambia nije nikuelezea kwamba hakuna overtaking kwa maisha yako. Mungu amenituma kwa sababu kunao watu ambao wanajua ya kwamba masaa yako ya kufanikiwa wananyemelea ili kwamba hiyo kufanikiwa kwako usipate. Lakini Baba ameniambia nije nikwambia kwamba no overtaking, hakuna kuovertakiwa katika maisha yako. Hakuna kuovertakiwa katika kazi yako. Hakuna overtaking katika njia zako. Chochote kile Baba amepanga kukuhusu lazima utapata. Hakuna overtaking. Baba amenituma nije nikuelezee, nikwambie ya kwamba chochote amekusudia kwako, chochote amepanga kwa maisha yako, hakuna kuovertakiwa, hakuna kupokonywa, hakuna kuangushwa.
Tena walizoea kukuangusha jana, leo hautaanguka. Baba amenituma nije nikueleze, hakuna overtaking. Baba amenielezea katika maandiko, Baba amenituma nije nikuambie hakuna overtaking katika maisha yako, hakuna overtaking katika njia yako, hakuna overtaking. Nimekuja kukuambia, nimekuja kukuelezea katika njia zako, katika kazi yako, hakuna overtaking. Maandiko inasema Daudi, Mungu alikuwa amepanga Daudi, Mungu alikuwa na makusudi naye. Daudi, Mungu alikuwa amepanga kuwa Daudi atakuwa ni mfalme. Masaa ilipofika, Daudi alipofika masaa yake, shetani alijiinua, shetani akapanga mlolongo wa watu ili kwamba nafasi ya Daudi ikaweze kuondoka, ili kwamba nafasi ya Daudi ikaweze kuchukuliwa na mtu mwingine, ili kwamba kazi ya Daudi ikaweze kwenda kwingine. Lakini Baba ameniambia nije nikwambie ya kwamba kila amepanga kwako hakuna overtake, kila ameandaa kwako hakuna kupokonywa. Kile Baba amepanga lazima utapata, kile Baba ameandaa lazima utapata. Hata wafanye bidii hakuna overtake, hata wazunguke hakuna overtake, hata wafanye kitu gani hakuna overtake, hata watumie waganga hakuna overtake. Baba amenituma, Baba amenielezea nije niongee na wateule kwa nyumba, nikwambie ya kwamba kile Baba ameweka kwa ajili yako hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake kwa njia yako, hakuna overtake kwa nyumba yako. Hakuna overtake. Baba amenituma, Baba ameniambia, Baba amenielezea nije nikwambie. Baba ameniambia nije niongee na mteule anayemtazamia Mungu leo, ambaye anasema ya kwamba nimetembea safari hii, nimetembea nikianguka, lakini sijawahi fanikiwa. Nimetembea nikitamani ili kwamba nikamuone Mungu, lakini nje imekuwa ngumu. Nimekuja kukuambia masaa yale yalikuwa ni mazito, wakati ulikuwa ni mzito, masaa yako ya kulia ulionekana hutaweza, ulionekana hutapenya, lakini hapo ulipo hivyo hivyo ulikuwa unapitia. Baba alikiwa juu mbinguni, Baba akiwa juu mbinguni alikuwa anaangalia. Baba akiwa juu mbinguni, kile Baba alikuwa amekupangia, hata wazunguke hawatachukua. Kile Baba ameweka katika maisha yako hawatachukua. Kile Baba ameandaa kwa ajili yako hawatachukua. Baba akanituma nije nikwambie, no overtake, no overtake. Hakuna kuovertakiwa. Waende kwa waganga, hakuna overtake. Waende kwa waganga, waende mizimuni, hakuna overtake. Baba ameniambia, Baba ameniambia, Baba amenielezea nije nikwambie hakuna overtake kwa kazi yako, hakuna overtake kwa pesa yako, hakuna overtake kwa watoto wako, hakuna overtake, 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 hakuna overtake kwa njia yako, hakuna overtake kwa maisha yako, hakuna overtake. Baba amesema, Baba ameniambia Nije nikwambie usikate tamaa, usikate tamaa, no overtaking, usikate tamaa, no overtaking. Hakuna mtu wa kukupokonya. Hakuna overtaking kwa maisha yako. Daudi alijulikana ni kijana ambaye huyu ni wa kuchunga kondoo. Hakuna siku walimuwazia mambo mazuri ya kuendelea. Hakuna siku walimuwazia mambo mazuri ya kufanikiwa. Hakuna siku walimuwazia kama Daudi atatoka kwa kuchunga kondoo. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba kile baba alikuwa amekusudia, kile baba alikuwa amepanga, kile baba alikuwa ameweka kwa maisha yako, wapende wasipende, hakuna kukupokonya. Wafanye bidii sana, lakini chako hakitaenda. Baba amenielezea, Baba amenituma nije niongee na wateule, nije niongee na watoto katika nyumba ya Shalom, nije nikwambia kwamba tuko mlimani, tuko mlimani siku 40, tuko mlimani siku 40, wapende wasipende, tuko mlimani, na kile baba amepanga na kile baba amesema lazima tutapata. Kile baba ametuwekea lazima tutapata. Kile baba amesema, kile baba ameongea kwa ajili ya maisha yako, kile baba ameweka kwa ajili ya anga yako, wapende wasipende, no overtake. Wapende wasipende, no overtake, no overtake, no overtake, no overtake, no overtake kwa kazi yako, no overtake kwa nyumba yako, no overtake, no overtake, no overtake, no overtake. Baba ameniambia mahali ulikuwa umepangiwa, pale ulikuwa umeingizwa, Baba ameniambia leo ni siku yako, watoto wa Shalom, leo ni siku yetu. Tumeanza mfungo siku 40, wapende wasipende, kutoroka kwa njia zetu watatoroka, wapende wasipende, kutoka kwa njia zetu lazima watatoka. Tuliwaogopa jana, leo hatuogopi. Tuliogopa juzi, leo hatuogopi. Tumekuja vizuri, tumekuja tukiwa tumejipanga, tukijua ya kwamba Daudi akawa masaa yake ya kumiminwa mafuta yamefika. Samueli akatumwa kwa nyumba ya Yese. Ndio maana leo, siku ya leo, mimi Samueli nimetumwa katika nyumba ya Yese. Nyumba ya Yese ni hapa Shalom. Baba amenituma, mimi ni Samueli wako. Baba amenituma kwa nyumba ya Yese. Nimekuja kusema ya kwamba Daudi, masaa yako imefika. Daudi, wakati wako umefika, wakati wa kulia, wakati wa kujifunga mkanda, ukisema nitatiwa nguvu na nani? Masaa yako ya kusema nitakimbilia nani? Nitashikilia nani? Nimekuja kukuambia masaa hayo imefika. Mwenyewe ametumana, mwenyewe ameniambia nije nikueleze, nije nikuambie masaa yako imefika, masaa yako imefika. Daudi alikuwa kwa kuchunga kondoo kule kule alikuwa, baba akatumana. Nasema ya kwamba amri ilitolewa, amri imetolewa, amri imetolewa.
Ulikuwa umefungiwa, amri imetolewa. Nimeambiwa ya kwamba mara moja uletwe. Nimeambiwa ya kwamba wapende wasipende, no overtaking. Wapende wasipende, no overtaking. Ulipata watu wabaya, watu ambao hawakutakia mazuri. Nimekuja kukwambia, sikiza nikwambie kitu. Kuna kitu Baba ananiambia, mwanadamu asikuonee mazuri, mwanadamu asikuwazie mazuri, lakini mwenye wewe akiwa juu mbinguni, akiwa kwa kiti chake cha enzi, anakaa akizunguka, anakaa akizunguka chini ya hapa duniani, akijua ya kwamba Pamela yuko, akijua, akikaa akijua Alice yuko, Mungu akiwa juu amekaa akijua Lucy yuko, Nyokabi yuko. Baba ameniambia usiwe na wasiwasi, usiseme ya kwamba nitaenda kwa nani. Mwenye wewe ana mahesabu na wewe, mwenye wewe ana mahesabu na wewe, mwenye wewe ana mahesabu na wewe, mwenye wewe, mwenye wewe, mwenye wewe, mwenye wewe. Ah! Hakuna overtake, hakuna overtake. Mahali walikuweka, chochote kile wamefanya kwako, wamekudivert njia zako, wamedivert makao yako, wakasema ya kwamba haka hakafai, tutakaweka hivi. Nimekuja kukuambia yale mahesabu walipiga kwako, yale mahesabu walikuwa wamekupangia, Baba amekuja kuyapangua. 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 Yale kitu kilikuwa kimepangwa kinyume chako, Baba amekuja kupangua. Walisema ya kwamba utakufa masikini, Baba amekuja kupangua. Watoto wa Shalomu, sisi si masikini. Watoto wa Shalomu tuko kwa mlima. Wapende wasipende, lazima watatoroka. Wapende wasipende, lazima watakula huu. Maana ni kwa sababu lazima kushinda itakuwa sehemu yetu, lazima kufaulu itakuwa ni sehemu yetu. Wapende wasipende, Baba ameniambia nije nikueleze, hakuna overtaking. Kile walikuwa wamepanga ya kwamba kitachukuliwa, nimekuja kukuelezea chako hakitaenda, chako hakitaenda, chako hakitaenda, chako hakitaenda, chako, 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 chako. Ah! Hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake kwa maisha yako, hakuna overtake kwa mchumba wako. Ati ulichumbiwa juzi, umechumbiwa mwaka umeenda, alafu naambiwa ya kwamba si wewe utaolewa tena, hii ndoa si yako tena. Kuna mtu amekuendea Kibrania, kuna Kibrania kimefanyika mahali ili kwamba uepushane na hiyo ndoa yako, ili kwamba utoroshwe mchumba wako. Nimekuja kukuambia na mapema, Baba amenituma, Baba amenipa ujumbe ili nije nikueleze, ili nije nikwambie kile Baba amepanga hakuna overtake. Kile Baba ameweka kwako hakuna overtake. Kile Baba amesema hakuna overtake. Kile Baba ameweka kwako Kile Baba ametamka, kile Baba alitumana kukuhusu, hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake. Na waking'ang'ana hawatavipata, waking'ang'ana hawatavipata. Eliabu walikuwa hawakupata, Eliabu walikuja hawakupewa. Ndio maana nimeambiwa nije nikwambie no overtake kwa maisha yako. Eliabu wako wang'ang'ane sana, hawatapewa. Eliabu wako wamekuja sana ili wakupokonye. Baba amenituma, Baba amenielezea nije nikwambie, hawatakupokonya, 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 hawatakupokonya. Ndio maana nimeambiwa ya kwamba no overtake, no overtake, no overtake. Hakuna kuovertakiwa, hakuna kuovertakiwa, hakuna kuovertakiwa, hakuna kuovertakiwa. Nitasema mara saba, hakuna overtake, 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 hakuna overtake. Nitaendelea, hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake kwa maisha yako, hakuna overtake kwa njia yako, hakuna overtake, hakuna, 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 hakuna umasikini, hakuna overtake, hakuna. Daudi, Samueli akatumana, Samueli akasema, alipouliza na kuuliza Yese, je, hawa ni watoto wako wote? Yese akasema, hapana, hapana, kuna yule mdogo ambaye yule mdogo ako kwa nyumba ya Shalom, yule mdogo ambaye anangojewa yuko kwa nyumba ya Shalom. Baba ameniambia nije nikwambie, mtoto wa Shalom, it is your time. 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 Mtoto katika nyumba, it is your time. No overtake, no overtake, no overtake, no overtake. Ah, no overtake. Ah! No overtaking in your life. Mtoto wa Shalom, masaa imefika, jiandae. Nasikia mbingu imetaharuki, nasikia mbingu, mbinguni juu malaika wametaharuki. Ni kwa sababu Daudi, masaa yako imefika juu mbinguni, masaa imetaharuki. Naona mbinguni kumetaharuki kwa sababu Daudi, kile Mungu alikuwa anataka kwako, masaa yako imefika, masaa yako imefika. Wewe Daudi, masaa yako imefika. Wewe Daudi, wewe Daudi, usikate tamaa. Wewe Daudi, usikate tamaa. Mahali walisema wewe utaenda, wewe Daudi, wewe Daudi, wewe Daudi, it is your time. Wewe Daudi, ah, wewe Daudi, it is your time. No overtake, ah, no overtake, ah, no. Rikaya mama, Orientalabo, Rikaya mama, you are worthy, God of my father. You are so powerful, God of my father. You are so powerful.
Rikayamba. Daudi katika mshangao, Daudi katika mshangao alishangaa, kwani kwaendeleaje? Daudi katika mshangao alishangaa, kwani kwaendaje? Kwa nyumba watu wamesimama, kwa nyumba watu wamesimama, wanashindwa kwaendaje? Ni kwa sababu hakuna kuovertakiwa. Daudi masaa yake ilipofika hakuna kuovertakiwa. Baba alisimama, Baba alisimama akasema ya kwamba kile nimekupangia hakuna mtu kile nimepanga hakuna kuchukuliwa. Baba ameniambia, Baba ameniambia, wewe Daudi, kile Baba amepanga hakuna kuchukuliwa, utangojewa. Utangojewa. Maandiko inasema Yesu alipitisha akaleta mtoto wake wa kwanza ili mafuta imiminike. Mafuta ilikataa. Eliabu alikuja, mafuta ilikataa. Samueli akajaribu, mafuta ilikataa, mafuta ilikataa. Ndio maana nimekuja kukwambia kile Baba amekupangia hakuna mahali kitaenda. Kile Baba ameweka jina lako, kile Baba ameweka muhuri kwa ajili yako, hakuna mtu wa kuchukua. Kile kitu Baba amesema, ameandika jina lako, hakuna wa kuchukuliwa. Eliabu alikuja, wakajaribu kupita, mafuta ilikataa. Watoto wote walipita, hakuna mahali ilienda. Ndio maana nimekwambia, Baba ameniambia, sikiza nikwambie, kuna neno ninaambiwa ya kwamba wewe ni unique, vitu vyako ni vitu unique, mambo yako ni mambo unique. Hakuna mtu atakuovertake, hakuna mtu atavichukua. Wapende wasipende, waende kwa wachawi, waende kwa waganga, hawatapata, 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 hawatapata. Baba ameniambia si yao tena vile walikufanyia leo. Nimenyamaza ili useme kitu mbele za Baba. Nimenyamaza ili umwambie Baba vile unataka. Nimenyamaza ili useme kitu kwa anga yako, ili uongee vile unataka, ili uongee vile unataka, ili uongee vile unataka, ili uongee vile unataka, ili useme kitu kwa anga yako. Umenyanyaswa vya kutosha, umenyanyaswa vya kutosha. Masaa haya imefika, wewe si wa kunyanyasika tena.
Daudi masaa ilipofika, Daudi masaa ilipofika, Samueli akasema hatutakaa. Samueli akasema hatutatulia. Nimekuja kukwambia mtoto wa Shalom, hatutatulia. Mungu wako akiwa juu mbinguni, Baba ameniambia hatatulia. Kule walikuweka hatatulia. Mali waliweka mali yako hatatulia mpaka utolewe, mpaka ukuje. Baba ameniambia nije nikwambie mahali walikuweka, Baba ametumana, lazima uletwe, lazima uletwe. Watoto wa Shalom lazima tutoke kwa mikono yao, lazima tutoke kwa mizimu yao, lazima tutoke. Hatutakaa kwa mikono yao. Baba amenituma nije nikwambie hakuna overtake. Kile Baba amepanga kwa ajili ya maisha yako hakuna kuchukuliwa, hakuna kuchukuliwa. Baba ameniambia nije nikwambie hawatakuweza wapigane na wewe, hawatakuweza wakimbizane na wewe, hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza. Samueli akatumana akasema hatutatulia, hatutatulia. Watoto wa Shalom, hivi tulivyo, mbingu haitatulia, mbingu haitatulia. Babaka aliye juu hatakaa comfortable kama hujatoka wewe. Babaka aliye juu hatatulia kama haujapata. Babaka aliye juu hatatulia. Samueli akatumana akasema ya kwamba hatutatulia katika nyumba ya Yese. Wakatumana, wakatumana, wakasema ya kwamba lazima akuje. Angalia sasa, huyo ni Daudi. Daudi amefungiwa, Daudi haonekani, nyota ya Daudi, nyota haionekani, maisha ya Daudi, maisha haionekani. Daudi akatumaniwa, akaambiwa na Baba, enda ukamlete. Daudi akaenda, watu wakaenda, mtu alikimbia akamleta Daudi. Daudi mahali ambapo alikuwa amefungiwa, masaa ilipofika, Daudi alitolewa mahali Daudi haonekani, Daudi akaanza kuonekana. Wakasema Daudi lazima afike. Wacha nikwambie, kile walipanga kwako, kile walitaka kuchukua kwako, kimewakataa. Hiyo baraka yako ina macho, hiyo vitu zako vina macho, vitu ambavyo Baba ameweka kwako vina harufu yako, vina harufu yako, havitaenda popote. Ile nyota yako ina harufu yako, hiyo nyota yako inakujua vizuri, hiyo mali yako inakujua vizuri, inakujua vizuri, inakujua vizuri. Ndio maana Baba akaniambia kwamba hakuna overtake. Ndio maana Baba amenielezea hakuna overtake katika chochote kile ambacho kilichukuliwa kwa maisha yako, walisema hutaonekana. Leo hii umeanza kutoa kichwa. Huyu ni Daudi, walisema hataonekana, alikuwa amefunikwa Daudi, hawezi akaonekana chochote. Hakuna kitu kizuri kingeonekana kwa Daudi, kando na ile vita Daudi alipigana, kando na ile dubu Daudi aliua, lakini kwa ndugu zake dubu hakuonekana kitu. Kando na Daudi kurarua simba kwa nyumba ya kina Daudi, Daudi hakuonekana kitu. Nimekuja kukuambia unaweza ukatenda mema, mema yako isionekane. Unaweza ukafanya bidii, lakini bidii yako isionekane. Nimekuja kukuambia usiangalie watu, usiangalie watu. One thing I know, Baba akikujua mambo ni salama. Baba akikujua mambo ni salama. Leo hii mtoto wangu katika nyumba hii, Mahali walikuweka. Mimi ni Samueli wako, nimetumwa na Baba, nimetumana ili kwamba ukaletwe. Chochote kile kilikuwa kimefunga maisha yako, chochote kile kilikuwa kimefunga nyumba yako, chochote kile kilikuwa kimefunga kazi yako, chochote kile kilikuwa kimefunga maisha yako, chochote kile kilikuwa kimefunga boma lenu. Sasa mimi ni nabii, nimekuja, nimeambiwa na Baba nikuje hapa, nimekuja mpaka kwenu mahali ulizaliwa, ili kule popote walikuzika, leo ninakutoa. Chochote kile waliweka kwa maisha yako, chochote kile walikuwa wamekufunga wakasema ya kwamba hutapata, leo mimi nimekuja kukufungua. Watoto wako walisema ya kwamba mtoto wako hatasoma, mtoto wako hataendelea. Walifunga nyota ya mtoto, wakapatia mtoto wako ulevi. Nimekuja kama nabii, nimefungua masomo ya mtoto wako. Walisema ya kwamba hataweza kuendelea, hataandika chochote. Nimekuja kama nabii, ninafungua maisha ya mtoto wako, ninafungua masomo ya mtoto wako, ninafungua nyota ya mtoto wako. Walisema mtoto wako hataendelea. Sasa kama nabii nimekuja kufungulisha mtoto wako. Mtoto wako ataona kile atakuwa anafundishwa, mtoto wako atakuwa anaona, mtoto wako atakuwa anaandika. Wanasema ya kwamba hataandika chochote. Mimi kama nabii nimechukua vitabu ya mtoto wako, nimechukua kalamu ya mtoto wako, ninamregeshea. Mtoto wako ataandika, mtoto wako atafanikiwa. Walisema ya kwamba mama wewe hautabeba bagi nzuri, utakuwa unatembea na makaratasi, hautabeba kitu kizuri. Bagi yako hautabeba kitu kizuri, bagi yako haitakaa na pesa. Sasa leo nimekuja, nimepewa mamlaka. Mahali walichukua vitu zako wakasema hutakuwa navyo, nimekuja kukuambia hakuna overtake. Mali yako leo ninakuregeshea, chochote kilichochukuliwa ninakuregeshea. Urembo wa wamama ninawaregeshea, urembo wa wazee ninawaregeshea, mali ya wazee, mali ya watoto, mali ya nyumba yako ninakuregeshea. Hakuna, hakuna overtake, hakuna. Walisema hautakuwa na mawasiliano, kazi yako utakuwa unatembea ukirandaranda, ukiomba simu za watu, ukipiga ya watu. Wakasema ya kwamba wamefunga kazi yako, wamefunga mawasiliano yako, hakuna vile ambavyo utakavyofanikiwa, hakuna vile ambavyo utaonekana na kitu kizuri. Lakini mimi kama nabii, mimi kama kuhani, Baba amenituma, Baba amenielezea, amenipaka mafuta, ameniambia ya kwamba nije nikuambie hakuna overtake, hakuna overtake. Chochote kilichochukuliwa chako hakuna overtake. Sasa leo ni siku unaregeshewa mali yako wewe, unaregeshewa, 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 unaregeshewa. Hakuna overtake, hakuna overtake. Wewe Daudi, walisema ya kwamba hautafanikiwa, walisema ya kwamba hiyo nyota yako haitawaka, ile nyota yako haitafanya kazi, ile ofisi unakaa utaondolewa, wanakupangia vile watakung'oa. Nimekuja kile walikuwa wanataka kwako. Ndio maana Baba akanituma akaniambia kwamba hakuna overtaking kwa maisha yako, hakuna overtaking kwa njia yako, hakuna overtaking kwa nyumba yako, hakuna overtaking. Kuna watu katika nyumba hii Kuna watu katika nyumba hii, mtu alikuomba leso akasema nisaidie. Mtu alikuomba kitu chako akasema nisaidie. Ulimpa kwa roho safi, badala afanye vile anataka, akaenda akajifunga, akasema ya kwamba vile nimefanya hivi, hivyo ndivyo nimemalizana naye, vile nimefanya hivi, hivi ndivyo atakavyokuwa. Unajaribu sana ili ufanikiwe, unajaribu sana, una bidii sana, lakini hauoni lolote. Ni kwa sababu mtu alikuja akachukua nyota yako, akachukua mali yako, akasema ya kwamba tumemalizana, akasema ya kwamba hivi nimefanya, si kwa nyumba ile, kama si nyumba yangu, akakufunga. Baba amenituma nije nikwambie no overtaking. Baba ameniambia no overtaking, no overtaking. Vile vile alijifunga akakufunga wewe, hivyo hivyo ndivyo mimi nimepakwa mafuta na Baba, nimeregesha kwao. Vile vile walisema maneno kwao, vile vile walitamuka kukuhusu, hivyo hivyo ndivyo mimi kama nabii ninasema ya kwamba yale maneno alitumia kukuhusu, hivyo hivyo ndivyo nasema. Vile vile aliongea, irudi kwa nyumba yake. Vile vile alitamka, irudi kwa nyumba yake. Maana Daudi kuendelea ni lazima. Vile alikata kazi yako, hivyo hivyo walifanya, ndivyo ninaregesha katika nyumba zao kwa ajili ya watoto wao. Hawatakuweza, hawatakuweza. Baba ameniambia hivyo hivyo walifunga. Leo mimi kwa maisha yako ninakufungua. Leo mimi kwa nyumba yako ninakufungua, ninakufungua, ninakufungua. Nafungua pesa yako, nafungua kazi yako, nafungua nyumba yako, nafungua magari yako katika nyumba hii. Sisi ni watu wa maploti. Nafungua ploti yako, nafungua, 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 nafungua. Baba ameniambia no overtaking, no overtaking, no overtaking. Kule walisema ni ngumu kwenda, mahali unajionanga huwezi ukaenda. Leo nimekuja kukuambia utaenda bila wao kutaka, utaenda bila wao kupenda, utaenda bila wao kupaka. Wapange wasipange, wewe utafaulu tu. Ndio maana Baba akanituma akaniambia ya kwamba Daudi alipofika, Daudi alipofika, Daudi alipofika, maandiko inasema katikati ya ndugu zake, Daudi anasema, maandiko inasema katikati ya ndugu zake Daudi alimiminiwa mafuta. Ndugu zako wote waliokuwa na wachawi, waliodili na waganga, waliofanya bidii kwa ajili ya wivu usionekane, vitu vyako viliwakataa kwa sababu umefika, kwa sababu umefika, kwa sababu umefika, kwa sababu umefika. Maandiko inasema kwa sababu Daudi alipofika, Samueli akaambiwa na Mungu, inuka. Rikaya mama, rikaya ntalabo, riatelelebo, rikaya mama, masaa imefika. Daudi akaambiwa na Mungu, Samueli akaambiwa na Mungu, inuka sasa, ndio huyo amefika, ndio huyo amefika. Ndio maana mbingu imeniambia, Mungu wa babangu ameniambia masaa haya imefika. Sasa wewe Daudi jiandae, maana angalia Daudi amefika, angalia Daudi amefika, angalia Daudi amefika, angalia Daudi amefika. Chupa ilikataa, pembe ilikataa kutoa, pembe Mafuta iliwakata. Daudi alipofika mafuta ilikubali. Daudi alipofika mafuta ilikubali. Ndio maana nasema wewe Daudi, mafuta imekubali. Wewe Daudi, mafuta imekubali. Wewe Daudi, mafuta imekubali. Wewe Daudi, mafuta imekubali. Hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna. Hakuna overtaking. Sijui kiatu ni ya nani. Hakuna overtaking. Mwenye hii kiatu, nilipokuwa mafuta ninaachilia, nilipokuwa ninamimina mafuta kwa Daudi, Mungu akaniambia, akanionyesha hizi viatu, akaniambia kwamba mwenye hiyo viatu, mwenye hiyo viatu, kuna Kiibrania kimefanyika ili asipite. Mungu akaniambia kwamba nije nivae kiatu, nimwambie mwenye hii kiatu hakuna kuovertakiwa. Kile Baba alikuwa amepanga katika maisha yake lazima atafanyika, lazima atafanyika. Ndio maana nimevaa, ndio maana nimevaa. Waligeuza viatu vya huyu mtu, wakasema ya kwamba hatavaa viatu vile inatakikana. Waligeuza mavazi ya watu, waligeuza urembo wa mtu. Sasa leo Baba amenituma nije nikwambie vile walifanya kwa maisha yako hakuna overtake. Vile Baba amesema, vile waganga wamepanga, hakuna overtake katika maisha yako. Wamekugeuza upside down. Leo nimekuja kama nabii, leo nimekuja kama kuhani, nikwambie hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake katika mavazi, hakuna overtake kwa ajili ya watoto, hakuna overtake kwa ajili ya ndoa, hakuna overtake. Kile waligeuza, Baba amekuja anabadilisha vile walitaka. Baba amekuja anageuza, anageuza, anageuza. Baba amesema hakuna. Mungu wa baba yangu, Mungu wa baba yangu, Mungu wa baba yangu, ninakuita, ongezeka katika hii nyumba. Mungu wa baba yangu, ongezeka kwa hii nyumba, ongezeka ukajulikane wewe umeniita, ongezeka ijulikane umefika kwa hii nyumba. Njoo Baba uonekane, njoo uonekane kwamba umefika. Baba njoo, Baba njoo, Baba njoo. God of my Father, Rikaya mama, God of my Father, Riatarabo, Rikaya mama, Riatara, Rikaya mama. Hakuna overtaking. Kuna watu katika nyumba hii, vile ambavyo Mungu ananielezea, Kuna kitu ambacho ninaiona. Kuna watu katika nyumba hii, kule mbele unakoenda, walichukua duster, walichukua kitu cheusi wakapitisha mbele yako hivi, ili kwamba hakuna vile unaweza ukaenda. Wewe kwako unaona kila wakati unaonanga ukitembea, lakini huwa hauendi. Walikufunga mahali pamoja. Wewe unaonanga unafanya bidii, wewe kazi yako unafanya kazi ya kuchoka, lakini hakuna mahali unaenda. Sasa Baba ameniambia, Baba ameniambia, Baba ameniambia nije mbele yako leo, nije nikuongoze, nije nikuongoze. Daudi, katika nyumba hii walikuweka kwa kazi ambayo, kazi yako ambayo uliwekwa ni kazi ya kukuchokesha, hakuna kitu unapata faida. Sasa leo nimekuja nikuondolee hiyo, nikulete kwa njia yako. Mtoto wangu leo njoo twende, mtoto wangu leo njoo twende, Daudi njoo twende, Daudi njoo. Ah! Ndio maana nimeambiwa no overtaking kwa maisha ya mtu katika nyumba hii. No overtaking katika nyumba ya mtu katika nyumba hii. No overtaking kwa kizazi chako. Kuna mambo katika nyumba hii umefungwa kizazi, ukaambiwa ya kwamba hautawahi pata mtoto, hautawahi shika mtoto. Leo nimekuja kukuambia shikilia tumbo lako, maana hakuna overtake, hakuna vile watakupeleka vile wanataka. Kuna kitu ambacho ulikuwa unatamani kwa maisha yako, kuna kitu ambacho ulikuwa unahitaji kwa maisha yako. Shikilia tumbo yako, maana sasa nimepewa uweza. Ninatangaza maneno haya kwa ajili ya anga ya mtu. Ninatangaza maneno haya. Baba amenipaka mafuta akaniambia ya kwamba nije niseme ya kwamba hakuna overtake katika nyumba yako, hakuna overtake katika pesa yako, hakuna overtake kwa ajili ya kazi yako, hakuna overtake kwa ajili ya maisha yako, hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake. Kile wewe unataka hakuna overtake. Baba amekiandaa ili ukaweze kupata. Pokea! Daudi, it is your time. Naona kuna kitu Kibrania kinafanywa kwa maisha yako. Ulijaribu ukijaribu kutaka kwenda, nimeona kuna Kibrania kimefanywa kinyume na wewe. Wamesema kwamba hutafika hapo. Wamesema kwamba kuna mchoro wamekuchorea, wakasema kwamba hutaenda. Leo mimi ni Samueli. Daudi nimekuja, Daudi nimekuja, Daudi nimekuja. Mahali walikuwa wamekuweka, Daudi nimekuja, Daudi nimekuja. Leo ninakutoa, ninakutoa kwa mikono yao. Walisema hutaenda. Leo ni siku yako, ni siku ya kwenda, ni siku ya kwenda. Leo ni siku ya mtu katika nyumba hii. Watoto wa Shalom, ni masaa ya kwenda, ni masaa ya kwenda, ni masaa ya kwenda. Watoto wa Shalom, ni masaa ya kuondoka. Watoto wa Shalom, nipate mtu ambaye ako tayari nikushike mkono, niondoke na wewe. Kubali leo niondoke na wewe, kubali leo niende na wewe, kubali leo niende na wewe, kubali leo nikupeleke, kubali leo nikupeleke, kubali leo nikupeleke, kubali leo. Ah! Kilichofunga hii miguu isiende mbele, irudi nyuma. Fungua, fanya haraka, fungua, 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 fungua haraka, fungua haraka. Hii ni moto nimeachilia, huu ni moto nimeachilia, huu ni moto nimeachilia. Fungua haraka, fungua mtoto aende, fungua mtoto aende. Una uwezo wa kumzuia. Fungua mtoto haraka, na piga na moto.
Fungua haraka. Fungua mtoto aende. Fungua maisha yake. Fungua njia yake. Fungua njia yake. Fungua njia yake. Fungua, fungua aende. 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 Fungua, fungua aende. Fungua aende. Utazana hiyo moto. Utazana hiyo moto. Na kupiga na rungu ya moto. Na kupiga na rungu ya moto. Na kupiga na rungu ya moto. Fanya haraka. Fanya haraka. Fungua, fungua haraka. Utazana hiyo moto. Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Fungua. Fungua aende. Fungua aende. Astahili kuwa hapa. Astahili kuwa hapa. Huyu astahili kuwa hapa. Huyu astahili kuwa hapa. Fanya haraka, fanya haraka. Na piga rungu ya moto. Fanya haraka. Fanya haraka. Fungua. Fungua aende kule anataka aende. Fungua. Fungua huyo Daudi haraka. Fungua. Fungua aende. Fungua aende. Fungua aende. Fungua aende. Fungua aende. Nimeingiza kwa socket ya moto. Utazana hiyo moto. Utazana hiyo moto. Utazana hiyo moto. Na piga moto. Na piga moto. Na piga moto. Na piga moto. Fungua, fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Nani alikupa ruhusa ya kuingia hapa? Nani alikupa ruhusa ya kuingia hapa? Fungua, fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka, fungua. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka, fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka, fungua. Fungua kila kitu chake. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Utazane hiyo moto. Aya, fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Kwa nini umemregesha kwa mizimu yako? Kwa nini umeweka jina lake kwa mizimu? Toa, toa hiyo jina lake kwa mizimu haraka. Toa jina lake kwa mizimu. Toa, toa haraka. Na kupiga na nyundo moto. Na piga na nyundo moto, fanya haraka. Toa, toa, toa jina lake kwa mizimu. Toa, toa, toa. Toa jina lake kwa mizimu. Toa jina lake kwa mizimu. Mtoe kwa mizimu haraka. Mtoe huko haraka, mtoe. Mtoe haraka. Mtoe haraka. Huyo hatakaa kwako. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fungua haraka. Fungue, fungue. Umesikia vile nimesema? Fungua, fungua huyu Daudi. Fungua haraka, fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Toa, toa, toa kila kitu. Mtoe mzimuni. Mtoe mzimuni. Toa, toa jina lake kwa mizimu haraka. Toa jina lake kwa mizimu. Fanya haraka. Maliza haraka, fanya haraka. Unanichelewesha. Unanichelewesha. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Enda, toka, toa kabisa. Mtoe kabisa. Toa kabisa. Kwenda kabisa. Never come back again. Mtoto wangu, nimekufungulia njia iliyo wazi. Yeyote yule alikuwa amesimama kwa njia yako, nimekuondolea kwa njia yako. Enda ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Walisema pesa zako tumefunga matuta. Kuna pesa za watu hapa walifunga, wakasema kwamba hatutapata pesa. Wakasema kwamba hapa hawataweza kutoka. Sasa kama mimi nabii nimekuja kukuambia kwamba kwa pesa zako no overtaking, kwa mali yako no overtaking. Chochote kile walikuwa wamechukua wakasema ya kwamba watakiweka ili kwamba wewe hautapata, wanawekea watoto wao. Wakachukua viatu zako nzuri, wakasema ya kwamba hautavaa kiatu kizuri, wewe utakuwa unavaa kirikiri. Sasa leo Baba amenituma nije nikwambie ya kwamba hakuna overtake. Nimekuja kutangaza katika maisha yako. Walisema ya kwamba hautavaa kiatu kizuri, leo nimekuja nikwambie ya kwamba Kiatu kizuri ni sehemu yako, mavazi mazuri ni sehemu yako, pesa nyingi ni sehemu yako, pesa nyingi ni sehemu yako. Walisema ya kwamba utakaa na mashilingi, leo nimekuja nikufungulie anga ya pesa, utapata anga ya mali, utapata anga ya ploti, utapata mashamba yako, utapata kupanda juu, utapata kuendelea, utapata kufanikiwa, utapata. Ndio maana nimeambiwa no overtake, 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 no. Chukua pesa yako, sadaka yako ambayo unasema hii sadaka, hata mimi kuhani ashanifungulia madhabahu, ashanifungulia pesa zangu, naenda kuweka kwa akaunti yangu. Chukua sadaka yako ambayo utakimbia nayo kwa madhabahu, ukisema ya kwamba haya madhabahu yametumana ya kwamba hakuna kuovertakiwa. Njoo na sadaka yako ya kusema no overtake. Kimbia tu katika anga hiyo, kimbia tu katika hali ya hiyo anga, kimbia katika hiyo uwepo, ukisema ya kwamba hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake kwa maisha yangu, hakuna overtake. Njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, ukisema hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake. Kimbia na sadaka yako, hakuna overtake kwa nyumba yako, hakuna overtake kwa kazi yako, hakuna overtake kwa watoto wako, hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake. Hakuna mtu atakaye kupokonya, hakuna mtu atakaye kunyang'anya kilicho chako. Hakuna overtake, hakuna overtake, hakuna overtake kwa maisha yako, hakuna overtake kwa njia zako, hakuna overtake popote pale unaenda. Maandiko inasema Daudi alipakwa mafuta mbele ya ndugu zake. Mambo yalibadilika katika nyumba ya Yese, mambo yalibadilika katika maisha ya Daudi. Kile Daudi hawakuwa wanatarajia kiwe kwake, Mungu akisha panga kwamba kitapatikana, hakuna mtu anaweza kazuia makusudi ya Mungu kwa maisha yako. Hakuna mtu anaweza kazuia makusudi ya Baba. Kile Baba alikuwa amesema ya kwamba utapewa haki yako, hakuna mtu ambaye anaweza akasimama akazuia katika huduma yako. Hakuna overtaking, Hakuna overtaking. Mara nyingi unapata ya kwamba watu tunaacha huduma, watu tunakata tamaa kwa sababu tumeongewa vibaya, kwa sababu umeambiwa vibaya, kwa sababu umesengenywa, unaacha huduma yako. Leo nimekuja kukuambia wache, uache, hiyo ni utoto. Usiache kazi yako mbele za Baba, usiache huduma yako kwa sababu ya mtu, usiache huduma yako kwa sababu ya maneno. Simama imara kwa sababu Baba ametuambia no overtaking. Daudi ndugu zake walipita, lakini hakuna mtu aliyechukua nafasi ya Daudi. Kila mmoja nafasi yake ni ya muhimu katika nyumba hii. Kila mmoja wetu katika nyumba ya Mungu, kila mmoja wetu nafasi yako mbele za Baba ni ya muhimu sana. Mtazamaji wangu ambaye ulikuwa unanitazama, tulianza na wewe. Ulikuwa unanitazama, wewe ambao unanitazama kwa Shiloh TV, unanitazama kupitia Facebook na YouTube. Nimekuwa mimi wako Pamela Wafula, ama ukipenda sana Mama J. Nimekuwa pamoja nawe, ninaongea na wewe nikiwa katika nyumba hii ya Shalom Miracle Church. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nami. Ninamaliza nikisema hakuna overtaking kwa nyumba yako, hakuna overtaking kwa pesa yako, hakuna overtaking kwa watoto wako, hakuna overtaking kwa kazi yako. Kile Baba amekusudia kuwa ni chako, wapende wasipende, hata wafanye kitu gani, kimelengwa kwa ajili yako. Hiyo mali yako, kila kitu chako kinacho harufu yako, hakuna mtu wa kukichukua. Mtazamaji wangu, usikate tamaa ukasema ya kwamba sina, nimepokonywa. Nimekuja kukufahamisha kile Mungu amekupangia kukupa kuwa ni chako, kile Mungu ameweka kwako, hakuna overtake. Chukua vitu zako uende zako kwa amani. Asante kwa kuwa pamoja nami. Shalom.
Shalom, shalom. Thank you so much, guys, for tuning into Shiloh TV. We have come to the end of today's service, and today's take off service was led by Bishop Pamela Wafula, and we thank God for her life. She preached powerfully about Hakuna overtaking. Now, she read the scriptures from the book of 1 Samuel chapter 16 from verses 11 to 13. This is where Jesse had his son pass, seven son pass before Samuel, and Samuel asked Samuel, Jesse had his sons passed through Samuel, but Samuel said to him that God had not chosen these sons. Now Samuel asked, if Samuel asks Jesse, and I quote, "Are these all the sons that you have?" But Jesse answered, "There is still one, there is still the youngest, but he is tending to the sheep." Now Samuel ordered David to be called, and when David was called, when David came, Samuel said that this is the one, and that is how David was anointed, and the Spirit of the Lord immediately came upon David that time, and since then the Spirit of the Lord was with David since that time. Now we realize that when the other seven sons were, when Jesse called his first seven sons, actually he looked at the physical, he looked on the odd one, but we realize that God is focusing in God, God focuses on our heart. Now Samuel, God rejected the seven boys, and then Samuel was the one who was anointed. So most of the times we'll realize that people will focus on the physical look and forget about the inward look. Now God chose David among the seven people. And now Bishop Pamela preached about hakuna kuovertakiwa. Now it means whatever God has planned for you, whatever plans that God has for you cannot be overthrown, cannot be taken by somebody else. Now God, like we can see, David was chosen by God, despite the fact that his father did not even have him on his mind. Now we see again, whatever that people have used to bind you, whatever they've used to prevent you from prevailing, it is now removed in the name of Jesus Christ. And at this moment, I just want to engage Jemima so that we can have these discussions. Shalom, Jemima.
Shalom my dear.
Now we've had very powerful preaching by Bishop Pamela, and she preached about David being anointed. This was the case of David being anointed king when Samuel visited Jesse, and you see the seven sons were passed through Jesse, but Jesse said, you know, seven sons were passed through Samuel, but again Samuel told Jesse that God had not chosen these ones. And then by that time, David was not in the house. He was tending to the sheep. And then Samuel commanded David to be called. And immediately he came. He said, "This is the one." What is your take?
Mimi nafurahia sana neno la leo kwa sababu tunajua na tunaelewa wakati ambapo tunasoma mbele kabisa kabla hatujafikia kifungu hicho cha Samueli wa kwanza nafikiri 16 11 hadi 13, unapata ya kwamba Mungu anamtuma Samueli, anamwambia nenda kwa nyumba ya Jese. Kwa hivyo Mungu tayari alikuwa ashamteua Daudi, ila tu kuna vitu ambavyo vilikuwa vimechipuka ili kublock, kuleta limitation, kuleta delay. Hapo pia kulikuwa na delay fulani, lakini kulikuwa na limitation ama kulikuwa na ukuta ambao umeinuliwa ili Daudi asionekane. Nafikiri mama amelisema hilo ya kwamba wale walikuwa wamewekwa pale, wamepitishwa pale, lakini Daudi hakuwa katika mazingira yale kwa sababu hakutakikana kuonekana na Samueli. Pengine Daudi angekuwa mahala pale na Samueli akamuona tu, Mungu angemnenea akamwambia ni huyu, lakini angalia shetani alivyo, anamficha Daudi, anamweka kando, anampatia kazi ili sasa asionekane pale. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo shetani huyafanya wakati ambapo Mungu anataka kutubariki, analeta tu vitu vingi ambavyo vitaonekana kana kwamba ndivyo ambavyo Mungu angelitaka, lakini tunapata kwamba Mungu kama ameshachagua, amechagua. Kwa hivyo tunamwachia yeye, tunasema ni asante na tunashukuru.
And I thank God for that scripture because that one reminded me of a scripture in the book of Isaiah where it says that you will not build and other people will dwell. Whatever you have planted, you will be the one to reap. People will not come and reap what they did not plant. Okay, so
Pia vile vile kabla pengine hatujaondoka maeneo haya, tunakutana na Esau na Yakobo. Mungu tayari ashamwambia ni Rebeka ndo alikuwa mama yao ashamwambia ya kwamba atakaye kuwa mdogo ndiye atakaye kuwa mkubwa, ndiye atakayechukua ile azma na atma. Lakini Esau na yeye anang'ang'ana sana, ila tu kwa sababu ni Yakobo ndio alikuwa ametoa. In fact mimi uketi nikafikiria Yakobo ndio alikuwa atoke mwanzo, lakini Esau akamu overtake. Alafu sasa Mungu akasema no, ni huyu huyu ambaye ametoka mwisho, kwa sababu ni yeye ndio alikuwa azaliwe mwanzo. Mawazo yangu kama jamii. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho tunaweza kufanya kama wanadamu kuzuia mapenzi ya Mungu, ni kumwachia tu, tumwambie asante Bwana, fanya kama vile ambavyo unaona ni sawa.
So thank you, our mtazamaji. Whatever God has planned for you, no one will take it away from you. No matter how long it takes, it shall come back to you. Shalom.
Amen. Basi asante Masi, ubarikiwe sana. Kwa hivyo tunashukuru sana Mungu kwa ajili yako. Naamini ya kwamba umebarikiwa sana na neno hilo la leo. Kumbuka tu lilikuwa limetoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16 kuanzia mstari wa 11 hadi 13. Ni vyema pia wewe ufanye ahima na ujifundishe tu kusoma maneno haya baadaye, na Roho wa Mungu akaweze kukunenea. Kwa hivyo tunakutana na Samueli akiwa amealikwa amejipeleka katika nyumba ya Yese chini ya mwelekezi ama maelekezi ya Mungu kuanoint yule ambaye atakuwa mfalme wa Israeli baada ya muda. Maanake tunaendelea kuona kwamba Sauli bado anaendelea kuwa mfalme zaidi ya miaka 10 baada ya kwamba Daudi amepakwa mafuta. Ila tu tunachojua ama kutokana na kifungu hichi ni kwamba wakati mwingi ambapo Mungu amekupangia kitu, wakati ambapo Mungu amepanga kukuinua, wakati ambapo Mungu amepanga kukuteua ama amekuteua tayari, kuna vitu vingi ambavyo vitainuka, pengine kukuficha usionekane, ama pengine kublock kile ambacho Mungu amenuia akakifanya maishani mwako. Ila wewe unafaa tu kusimama katika nafasi yako, kuamini kile ambacho kimetamkwa kwa ajili yako, na pia vile vile kusimama katika nafasi yako katika maombi, kupigania nafasi yako. Maanake wakati mwingi tunalegea. Wakati ambapo unapolegea unampatia shetani nafasi ya kuchukua kile ambacho ni chako na kukipeana kwa mtu mwingine. Kwa hivyo napenda tu kukutia moyo na kukuambia tu ya kwamba usijali chochote kile ambacho unakipitia. Mungu anajua, Mungu anaelewa, na Mungu anafanya kazi.
Hivi sasa he's working behind the scenes kuhakikisha ya kwamba anakufikisha mahala ambapo amenuia ya kwamba wewe uweze kufika. Kwa hivyo be comfortable, walk with God, talk to God, tell him your troubles, na naamini ya kwamba wakati wa sawa Mungu atajidhihirisha maishani mwako. Shalom.